Waite Hilary Matekwa, Justin Misiko, Elfa Shisundi na Siren Imbaye, watoto wa mzazi mmoja Protas Manyengo. Watoto hawa wanne walizaliwa wakiwa katika hali sawa kabla ya kuathiriwa na ugonjwa wa kukosa kinga ya mifupa, kwa lugha ya Kimombo facioscapular humeral muscular dystrophy. Ni ugonjwa ambao umeathiri vijana pekee katika familia ya Bwana Manyengo. Wote wamo nyumbani baada ya kulemewa kimasomo. Kuongea kwa wao vilevile ni changamoto kuu. Elfas ndiye kijana mkubwa mwenye umri wa miaka 20 ambaye anasema kuwa kusoma kwake ni changamoto. Aidha, vijana hao wanasikitikia kazi anayoifanya baba yao.
Kuwa hivi, sijakuwa hivi.
Nini ilifanyika?
Hapo sasa sijui. Kwa mchengo, mchengo ngamfanya tu mchengo, alafu kukule.
Labda unataka kwenda kujisaidia, labda kukojoa, unaenda wapi?
Sasa nimeenda nakojoanga tu hapa. Ya.
Wote waliyakatiza masomo yao punde tu walipofika darasa la pili. Siren ndiye mdogo na dalili za yeye vilevile kuzama kutembea ni hivi karibuni, kama anavyoelezea mama yao.
Nimetembea nao, nimewapeleka hata kwa hospitali General Kakamega, wakawapima pima. Walikuwa wananiuliza tu ni kitu ya ukoo, kulikuwa na mambo kama haya, lakini niliwaambia haikuwako, sikuonako kitu kama hiyo. Wakatuelezea labda ni ya, sisi kwa wawili iko kwa damu ya mmoja wetu. Tukafikia tu hapo, nimepelekako Kisumu, wamepimwa ni hiyo tu, walikuwa tu wananiambia tu hiyo.
Siku hiyo kitu ya kupeleka haikuwa imepatikana. Kwanza ndio ilikuwa shida kabisa. Kwenda kuona mkongo
Ukiwapeleka wapi?
kama huko shule town huko,
Baba yao Manyonge vilevile anawaza na kuwazua kuhusu wanawe. Je, ni laana?
wakaanza kujifunza mguu, wakaanza kuanguka chini. Wakanikauliza wazazi, niuliza wazazi namna hiyo, wakashindwa. Tukaanza kuenda kwa hospitali Kisumu, Russia, na tukarudi kila mahali nasoma.
Nikapelekako hata kwa kienyeji, hakuna majibu. Ndio sasa nimeamua niko tu na hawa namna hii,
Ni wazazi wasiojiweza. Bibie Manyonge anategemea kibarua ambapo analimia majirani angalau wapate riziki.
tuko tu hivi kwa jua kali,
Wewe mwenyewe unafanya kazi gani?
hakuna kazi. Labda tu mtu mwenye akaniambiako tu ni mlimi yako na mlimi yako kama iko kisiparua. Saa ingine tunakaa tu kujisaidia, lazima tu niwapepe niwapeleke.
Ndio.
Mwingine saa hii hata ameshindwa, huyu Justin ameshindwa saa hizi na kulisha tena mpaka uwalalishe tena waamushe, hawezi amuka peke yao, mpaka niwalalishe, niwapepe niwapeleke nje, niwapepe niwarudishe nje kwa nyumba.
Hata hivyo, cha kushangaza mno ni kuwa vijana hawa ni wapiga kura. Hivi hapa ni vitambulisho vyao pamoja na kadi za kupiga kura, ambapo Jumanne watawachagua viongozi wao. Swali ni je, katika hali hii wataweza kupiga kura kivipi? Mmoja wao wa makamishna katika tume ya IEBC, Dr. Roselyn Akombe, anasema kuwa mikakati thabiti ya kuona kuwa walemavu vilevile wanapiga kura imewekwa.
For the disabled people, we'll be ensuring that they are first online, that they will be given the first opportunity to vote once they come in, and that will also be extended to the elderly and also with mothers who are expectant, obviously, and mothers with small children. I mean, we know that the issue of mothers with children has been abused in the past. We are hoping that Kenyans will not abuse that, whereby they have babies for hire. But we're trying to ensure that we put procedures in place to allow The disabled, the elderly and expectant mothers to vote.
Kupitia kwa mhisani mmoja Margaret Muka ni kuwa nia yake kuu ni kuona kwamba vijana hawa wanapata mazingira bora.
Na mimi kama mama nilishikwa sana na huzuni kwa sababu mtoto mmoja huwa ni changamoto, lakini vile nilipata watoto wanne wote hawezi tembea, hawezi fanya chochote peke yao, nikaona hapana, huyu mama mwenzangu ako na kibarua. Sasa ndio nikakuja on board, nikaona wacha nimsaidie ile kidogo nitaweza. Sasa kwanza ile usaidizi ya kwanza ilikuwa tu kupata wheelchair. Na mpaka saa hii usaidizi tumepata, lakini bado haitoshi. Mimi langu
Muka ambaye ni mwanabiashara mdogo anasema kuwa hajaweza kutimiza lengo lake kwani fedha kwake zimesalia mahame.
Mimi langu peke yangu siwezi, lakini kama ningekuwa na mtu wa kunisaidia hawa watoto, tuwaweke in an institution ambao wenyewe watajisaidia, watakuwa independent.
Anasema kuwa amejibwaka katika ulingo wa kisiasa kama mwakilishi wa wadi, si kujinufaisha ila kuboresha familia zisizojiweza.
Na breakthrough.
Familia ya Manyango inaitaka serikali kuingilia kati angalau kuwapa mwanga.
Nilifanya juu chini, hawakuwa hata na kitambulisho. Wamepata vitambulisho na 3 of them are eligible voters now. Na hiyo sasa ni step moja, but bado kuna mingi ambao hawa watoto wanahitaji.
Wajaribieko kitu kidogo chenye wanaweza fanya kama huyu mkubwa, kwa vile hawa hata hawezi kufanya kitu. Wanasema tu misaada imekuja, hata wameniripoti kwa kanisa kwa jua kali yenye nafanya, wananionea ubaya vile mmekuja tu hivi. Sasa wanasema tu misaada yote imekuja, hata pesa imekuja.
Ni changamoto wanazopitia familia hii. Hata hivyo, swali kuu linalosalia ni je, wataweza kupata mhisani atakayeyakimu maisha yao? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.